Tuna maana dirisha linatuletea mwanga. Mwanga ni nini? Dirisha linatuletea hewa nzuri. Hewa nzuri ni nini? Dirisha lina ventilate, linatoa hewa chafu. Hewa chafu ni nini? Kwa hiyo unaanza kuona kama lilivyo dirisha la kawaida, huko utakuta kuna venti ziko huko, weka venti, weka madirisha, unaona. Lakini unaona yanatuingizia mwanga, yanaingiza hewa nzuri, yanatoa hewa chafu.
Kama tulivyoeleza awali kwamba dirisha linaingiza hewa, linatoa hewa chafu na kadhalika. Sasa tunaelezea hizo sakramenti mbili ndani ya dirisha la nyumba aminifu.
Tukisema hewa safi, tuna maana ya Roho Mtakatifu. Yaani tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu mimi na wewe, kama Mtume Paulo anaposema kwenye waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 aya 15 hadi ya 20 kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo miili yetu ni nyumba, na kama ni nyumba, nyumba haikosi dirisha, na kama kuna dirisha, dirisha lafaa liwe pia la kutuingizia hewa safi, kumleta Roho Mtakatifu. Mmoja tusomee waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 15 hadi ya 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 aya 15 mpaka ya 20.
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeumbwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Anasema mmenunuliwa kwa bei mbaya, mmenunuliwa kwa thamani. Ni thamani gani hiyo? Ni thamani ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Kwa hiyo anatualika itumieni basi miili yenu katika kumtukuza Bwana, isiwe kwa ajili ya kuleta machafu, isiwe kwa ajili ya kuchafua hekalu la Roho Mtakatifu. Aya ya 18 anasema ikimbieni zinaa. Kwa mfano, zinaa inasababisha kuleta hewa chafu ndani, kwa sababu dhambi zingine anasema zote huwa zinafanyika nje ya mwili, lakini hii ya zinaa ni ndani ya mwili wa mtu mwenyewe. Kutokana na hiyo inaleta uchafu ndani, kwa hiyo inachafua hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo solution anasema ni kukimbia. Sasa tukiulizana wangapi watu tunakimbia zinaa? Mtu akishabananishwa hapo nini, utasikia mimi sitaki hivyo, mimi sitaki hivyo, sipendi hivyo, Mungu hapendi, sijui nini. Ah, wewe njoo huku, wewe njoo huku. Ah, bwana mimi hivyo nini. Hata kama alikuwa ameenda, labda ameenda kumtembelea, anasema mimi nitakaa tu hapa hapa nje. Sema utakaje nje bwana, ukikuta watu wataona mimi sio mtu mwema kwa sababu sijakukaribisha ndani. Basi nitakaa tu sebuleni, unakaa sebuleni, unakaa tu sebuleni, si uje ukae tu hata hapo chumbani kidogo. Nasema mimi sitaki, labda nisimame hapa mlangoni. Nasimama mlangoni, nasimama mlangoni, wewe sio tu mlangoni, sasa ukae basi hata kwenye kiti au hapa kwenye kitanda. Mimi sitaki kwenye kitanda, labda nitakaa hapo kwenye kiti. Unakaa kwenye kitanda, mara sijui angalia sijui nini, unaanza kuangalia albamu, mara sijui nini, mara tayari. Sasa unakuta mtu amechanganyikiwa hapo, kaingia kachafua hekalu la Roho Mtakatifu bila kutazamia.
Sasa mengi zaidi ambayo tunayatenda pasipo kujua au kwa kujua, tunapaswa kujua kwamba tunapoanguka tunapaswa kurudi kwenye kitubio. Zinaa imekujia, lakini tumepewa nafasi sisi kama Wakristo wa Maisha yetu sisi wenyewe binafsi ya kila siku
Kitubio ni msaada mkubwa katika familia zetu, kwa sababu kitubio ndio kinakuwa kama cha kusafisha hekalu. Kitubio, ukichukua maisha yetu ya Kikristo ni kama kikombe cha chai. Ukichukua kikombe cha chai ukamimina hapo maji ya moto, ukatia kahawa kidogo, vijiko viwili vitatu vya sukari na kijiko, bila kukoroga, itakuwa tamu eh? Lakini sukari siimo. Sasa kadhalika maisha yetu ya kila siku yako kama hivyo. Ulipata ubatizo, komunio na kipaimara na ndoa juu, lakini mbona huoni utamu wa maisha? Hatuoni yale matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha. Huna amani, huna furaha, mke wako labda mume wako, watoto, hakuna furaha katika maisha yao ya familia yako. Pengine ni kwa sababu hamjakoroga ule Roho Mtakatifu kama sukari, ili achanganyike na familia, familia iwe tamu, familia iwe na matunda ya Roho, yale ya Galatia 5:22. Sasa kikorogeo cha chai ni kijiko. Ukikoroga vizuri, safi, sasa tamu safi. Anasema hii chai imekolea, ni tamu. Kadhalika kwa maisha yetu ya Kikristo, kikorogeo cha maisha yawe mazuri, maisha ya Kikristo ni sakramenti ya kitubio. Kwa sababu sakramenti ya kitubio ndio inakusaidia wewe sasa uhakikishe hekalu la Roho Mtakatifu linabaki salama, linaondoa mapambo ya shetani, linaondoa ile harufu mbaya. Yale mapambo ya shetani ndio yanasababisha kusiwe na furaha ndani ya nyumba. Maana tunaambiwa katika mambo yote shida kubwa ni dhambi, na wengi wetu tunafikiri dhambi ni yangu mimi, kwamba dhambi si yangu, inakuhusu. Inakuhusu, dhambi ni yangu. Hatujui kama dhambi huwa inaathiri na wengine. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 36, sura ya 34, samahani, aya ya 6 mpaka ya 8, tunaambiwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, anawasamehe watu maelfu kwa maelfu, lakini hashindwi kupatiliza hata watoto dhambi za baba zao kizazi hata cha tatu na cha nne. Tusomee
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Musa akafanya haraka.
neno la Bwana. Umesikia hilo kwamba Mungu hashindwi. Ndio wewe tunaambizana sijui kuna laana, sijui kuna nini. Ni kwa sababu ya ile madhara ya dhambi yanaathiri na wengine. Inatokeaje? Sayansi inatuambia hivi, maana haya mambo Yesu ndio mwanasayansi. Sayansi inatuambia hivi, ukichukua kwa mfano jiwe ukalirusha ndani ya dimbwi la maji,
linatengeneza mawimbi. Sasa yale mawimbi yanayotengenezeka ndani ya maji si kwamba yanaishia pale, bali yanazunguka pale, lakini yanaenda mpaka mwisho wa ufukwe, yanaenda kwa hewa. Ina maana yanapotoka nje ya ufukwe yanawafikia hata watu.
kwa sababu yanasema yanafanya compression na relaxation. Kwa hiyo yanaanza mawimbi madogo, mawimbi makubwa, mawimbi madogo, mawimbi makubwa mpaka ufukweni kama alivyosema Melania. Lakini akifika pale hayaishii pale, yanaendelea na kwenye hewa hivyo hivyo, makubwa makubwa mpaka miisho ya dunia. Kwa sababu hiyo, kama Na kila jambo lina hilo. Kama kukifanyika labda hapa mawimbi, kwa mfano sisi tuna huko anapoongea au pengine anafanya shughuli yoyote, panatengenezeka mawimbi. Ukichukua chombo kama labda king'amuzi na television ukatafuta alipo, unashangaa unamuona na anaongea live wakati huo. Ni kwa sababu kule yametengenezeka mawimbi, lakini mawimbi yamefika mpaka hapo kwenye king'amuzi chako. Ndio maana unaweza ukamuona live. Watu wanacheza mpira, Simba na Yanga wako huko, alafu wewe unawaona hapa. Kwa nini? Kwa sababu huko waliko kila wanachokifanya kunatengenezeka mawimbi, na yale mawimbi yanaendelea kusafiri huku duniani. Kwa hiyo kokote kule mtu akiwa hata Ulaya anaweza akaiona mechi ya Simba na Yanga, akichukua mashine, akachukua kingamuzi chake, akayatepa, au hata kama ni redio akasikia hata makelele, go go, anasikia, kwa sababu yale mawimbi yapo. Ndio maana kuna baadhi ya wanasayansi sasa hizi wanaitafuta sauti ya Yesu, ile original kabisa aliyolia pale msalabani, Eloi Eloi lama sabachthani, wanaitafuta kwa sababu imo tu kwenye hewa. Maana juu kabisa kule ni vacuum, hakuna hewa. Kwa hiyo humu kwenye atmosphere humu wanasema wanaitafuta mpaka waje wainase original. Na yale makelele kabisa ya Wayahudi, asulubiwe, sio wanaongea Kiyunani, sio Kiswahili, lakini wanataka wazipate hizo kwa sababu zimo humo. Sasa sayansi hiyo ndio inatuleta kwenye maisha ya dhambi. Kama ukitenda jema linawabariki wengi, kwa sababu litatengeneza mawimbi yatakwenda. Kama utafanya baya litawaathiri wengi, kwa sababu litakuathiri wewe na wale wanaozunguka na wale watakaoguswa na hayo mawimbi, iwe sisimizi, ng'ombe, nani huku, wale wengine hata hawakujui, lakini wanaguswa na madhambi yako. Ndio hayo huwa wanasema yanaleta laana kwenye nchi. Ilitokeaje? Ukisoma kitabu cha Yona sura ya 2 na sura ya 3, Yona alipotumwa kwenda kuwahubiria watu wa Ninawi alibishana sana na Mungu. Anamwambia Mwenyezi Mungu, watu wa Ninawi wamepinda. Yaani anamshauri Mungu, bora utume mtu mwingine, sio mimi. Ninawi wamepinda, wamepinda kweli. Sasa kwenda kuwahubiria wale, Mungu wewe sijui mimi siwezi. Akamwambia Yona, nenda, mimi najua wewe utakuwa unaenda kufanya mwenyewe, utakuwa na mimi. Anasema mimi kwa kweli Mungu nimeshakuona, ngoja bana, mimi naona hapa njia rahisi ni kukwepa. Tusomee Yona sura ya 3, maana nisiyaseme wakati yameandikwa. Yona yalimkuta nini? Haraka haraka, Yona, nataka uweze kuona kumbe dhambi inaathiri watu wengi hivi, hata kama tunazifanya ufichoni.
Sura ya 3 aya ya kwanza. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema,
Endelea.
ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuambia kuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangazia kufunga, wakajivika nguo za magunia. Tangu yeye